Mwombaji aliye mshindi, mwombaji aliye mshindi katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya Kristo, we have so many weapons we can use. In the life of Christianity, we have so many weapons to use so that we can conquer in this life. But the strongest weapon for a Christian to use is prayer. Bwana Yesu asifiwe. The strongest weapon which a Christian can use to conquer the battle or to win the battle is prayer. Prayer can change the situation. Nataka kupeana point tano. Prayer can change the situation. Haijalishi situation ni aina gani, haijalishi situation ni ya maombi, haijalishi situation ni ya kulia. Unapotumia maombi inaweza badilisha kilio. Na watu waseme amen. Maombi inaweza badilisha any situation you are facing. Maombi inaweza badilisha situation yoyote. Lazaro alipokufa na akazikwa, dada zake waliomba na wakatuma ujumbe, na kwa sababu ya ile maombi walioomba na ujumbe waliotuma kwa Yesu, Lazaro alifufuka. Maombi ni silaha ambayo inaweza badilisha kila situation yoyote. Haijalishi uko wapi, haijalishi unapitia hali gani, maombi ni silaha unaweza kutumia ikabadilisha hali yako yoyote ile. Sema amen. Maombi can transfer things. Maombi inaweza kutransfer vitu. Ninamaanishaje? Maombi inaweza kubadilisha situation iliyoko hapa ikabadilisha ikapeleka kwingine. Inawezekana ni kifo kilikuwa kimekusudiwa kwenu, inawezekana ni kilio kilikuwa kimetumwa kwenu, inawezekana ikawa ni umasikini umetumwa kwenu. Maombi inaweza badilisha ikatransfer umasikini ukatoka kwenu ikaletwa utajiri. Maombi inaweza kutransfer kilio kwenu. Kulikuwa kumekusudiwa kila mwaka kuna kufa mtu, kila mwaka lazima kukufe mtu. Baada ya watu kuungana na kuomba, inaweza ikatransfer mauti kwenu ikaenda kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inaweza kutransfer things. Point number 3. Prayer can cause things to happen. Prayer can cause things to happen. Mambo inaweza kuwa imekwama kabisa, lakini kutokezea mtu ambaye ni mwombaji anaweza kuomba ti. Maombi can cause things to happen. Amen. Maombi inaweza ikasababisha vitu vitendeke ambao watu walikuwa wanaona haviwezi tendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu anayesikia. Prayer can cause things to happen. Haijalishi hali iko namna gani, unapoingia kwa maombi inaweza ikabadilisha vitu na ikasababisha vitu. Amen. Number 4, prayer can cause God. Prayer can make God to come or to react. Maombi inaweza ikasababisha Mungu akareact. Anasema niite nami nitaitika. Kwa hivyo inamaanisha unapoingia kwa maombi na waanze kuitana, it will cause God to change and to come. Inasababisha Mungu abadilishe na akuje kwako. Maombi inaweza kusababisha Mungu ashuke kwako. Ijapokuwa Wakristo wengi wamechukia maombi, lakini nimekuambia maombi ni silaha kubwa ya Mkristo. Unaweza kuona mtu anajui Lakini mambo ni mabaya kabisa. Lakini sijaiona mtu ambaye ni mwombaji na mambo imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inaweza kusababisha Mungu ashuke. Maombi inaweza kusababisha vitu vibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, prayer can change the devil. Maombi inaweza kufukuza shetani. Mtu aseme amen. Ninaongea na wewe ukiwa mahali huko. Maombi inaweza ikafukuza shetani. Usifikirie shetani alimea kwenu. Usifikirie shetani amejenga kwenu. Unapokuwa muombaji, maombi inaweza ikafukuza shetani kabisa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshaomba wakahamisha mchawi aliyekuwa wa kwenu, wakahamisha waganga, wakahamisha masikini. Kuna saa ingine shuleni kunakuwa na mapepo, saa ingine nyumba inavamiwa, watu wanakuwa hiyo familia, watu wanakuwa na roho ya kibaba, hiyo familia kunakuwa na roho ambao shetani alikaa kwao. Lakini ukionekana watu ambao ni waombaji, maombi inahamisha shetani, maombi inafanya shetani ahame kwenu. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe. Unapokuwa maombaji, maombi inaweza kukuza shetani kwenu. Inaweza ikawa kwenu ugonjwa umekuwa ndani yako, umeletwa na shetani, ugonjwa aina fulani. Unapokuwa mwombaji, maombi inaweza kukuza shetani. Naongea na wewe ukiwa mahali huko, unapokuwa mwombaji, maombi inahamisha shetani makao yake, anaenda na Yesu anatawala. Maombi inaweza kuleta Yesu atawale na shetani ahame. Ni wewe uchukue nafasi uhamishe shetani kwenu kwa njia ya maombi. Amen. Watu wamelala, hawataki kuomba. Watu wamekuwa Wakristo sugu, watu wa kukaa kanisani tu jina, watu wa kujaza makanisa, watu wa kutaka waombewe, si wao waombe, watu wa kutaka kutumia cheaper things. Upatiwe maji umwangamwange kwa nyumba, wewe si kuomba. Upatiwe fagio ufagie huko, si kuomba. Wewe hutaki kuomba. Kufagia hakutahamisha shetani, kumwangamwanga maji hakutahamisha shetani, kubeba handkerchief kwa mifuko yako hakutahamisha shetani. Kuwa mwombaji, shetani atakimbia. Hey, nasema kuwa mwombaji, shetani atakimbia. Kuwa mwombaji sugu, kuwa mwombaji ambaye anayemaanisha, na shetani atahama kwako. Kuna watu kwao shetani amekaa kama amejenga maskani na hawezi enda, lakini unapokuwa mwombaji shetani anahama. Mahali kuna wakishwa moto wa maombi, shetani hawezi kukaa. Nasema mahali kumewakishwa moto wa maombi daima. Hii ni Leviticus chapter 6 verse 12 and 13. Inasema moto wa madhabahuni usizimike, uwake daima. Wale watu wanaowakisha moto daima, wanaofanya moto wake ndani yao, wanaofanya moto wa maombi, shetani naye anahama. Shetani anahama, naongea na wewe. Shetani anahama, anaacha hapa panakuwa makao pa Yehova Mungu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Siku ya leo ninapoongea na wewe, unapomalizia mwaka, hii ni Disemba, tunapomalizia mwaka lazima waamue huwe mwombaji, shetani ahame kwenu ama shetani ahame kwako, na nyumbani kwako kuwe makao ya Mungu aliye hai, nyumbani kwako kuwe makao ya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuwa mwombaji mshindi. Point number 1. Kuwa mwombaji mshindi. Point number 1.
Your God. First, you should choose to live a holy life with your God. Lazima ili uwe mwombaji wa kuomba maombi yenye ushindi. Unanisikia wewe unaniona? Unanisikia ukiwa mahali huko? Ili uwe mwenye maombi yenye ushindi, jambo la kwanza lazima uamue moyoni mwako kuishi maisha matakatifu na Mungu wako. Si kuishi maisha matakatifu kwa sababu ya kanisa, si kuishi maisha matakatifu kwa sababu wako anakuona, si kuishi maisha matakatifu kwa sababu wazee wa kanisa wanakujua, si kuishi maisha matakatifu kwa sababu watu wanakujua. Hapana, unaishi maisha matakatifu wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Joseph alisema siwezi kuishi maisha haya, siwezi kufanya kitendo kama hiki nimkosee Mungu wangu, si nikosee pasta, si kosee wazee wa kanisa. Alijua hata akiwa Misri anastahili kuishi maisha matakatifu ambao inampendeza Mungu wake. Sema amen. Hebu tusome hiyo mstari, Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Hallelujah. Isaiah 51, 59 verse 2. Nasema first you should choose to live a holy life. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msimuone hata hataki kusikia. Nimesema lazima uamue wewe mwenyewe, uwe Nairobi, uwe Amerika, uwe wapi, uamue kuishi maisha matakatifu na Mungu wako. Inasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msimuone hata hataki kusikia. Kwa hivyo kama wewe unaishi maisha ya uovu, unaishi maisha ya dhambi, Mungu ataficha uso wake, hata ukiomba hatasikia. Amen. Kwa hivyo ni wewe ukiwa mahali huko uamue kuishi maisha matakatifu, uchukie dhambi, uchukie maovu na utamuona Mungu. Amen. Point number 2. Point number 2. Forgive and love as you pray. Lazima usamehe na upende unapoingia kwa maombi. Mark chapter 11. Mark chapter 11 verse 25. Unapoingia kwa maombi ni lazima uamue kwanza kusamehea na upende. Si kuingia kwa maombi na wewe hauwezi kusamehea watu. Maombi yako itafika kwa sababu wewe umebeba hasira, chuki, hauwezi kusamehea. Marka, kama kuna mtu anaweza soma Marka.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Amen. Nyinyi mnaposali wasameheni watu makosa, ili Baba yenu aliye juu mbinguni pia hawasamehe na nyinyi. Kwa hivyo inamaanisha kama unataka kuwa muombaji mwenye ushindi ndani yake, akiomba maombi yake iko na ushindi, haijalishi unaenda kanisa gani, haijalishi unakaa maisha gani, amua kusamehea watu. Hey, amua kusamehea watu na unawapenda, naye Mungu wetu aliye juu mbinguni naye atakusamehea na atakupenda. Sema amen. Lazima uamue kusamehea watu. Kabla hujaenda kwa maombi, simama kusamehea watu. Hata Biblia inaendelea inaweka wazi, inasema ukiwa na deni na mtu na umebeba sadaka yako, hata sadaka Baba wetu pia aliye juu mbinguni naye atusamehe. Sio sema amen. Hallelujah. Point number 3. Point number 3. Prayer with thanksgiving. Omba na kushukurani. Omba ukiwa una shukurani. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 6. Ni vizuri watu wakiomba, jifunze kuwa na shukuru Mungu. Kuna watu wanaishi maisha ya kunungunika all the time. Saa zote wewe ni wa kunungunika. Saa zote hauonangi mema. Ukianza kuomba si maombi ni kuteta. Mbona Mungu kamtendea huyo? Mbona Mungu kafanya hivi? Na mimi nimekuwa nikifanya hivi. Angalia usije ukafanana na ule mtoza ushuru aliyesema mimi nafunga siku tatu natoa fungu la 10, sifanani na huyu. Ni vizuri kuwa na shukrani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 4 verse 6 inasema,
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
hebu sikiza, rudia tena. Kabla haja zako hazijajulikana na Mungu, kabla kile unachoombea hakijajulikana na Mungu, kuna mambo inatendeka nyuma. Hebu soma, inasema
Msijisumbue kwa neno lolote,
usijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
Kwa kusali na kuomba. Umeomba
pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru.
haja zenu na zijulikane na Mungu.
Kwa hivyo kabla hujaleta haja zako kwa Mungu kwanza, kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa kuwa hai. Shukuru Mungu kuwa na macho yote. Shukuru Mungu kuwa vile ulivyo. Usiwe saa zote unaleta mahitaji, hauoni sababu ya kushukuru. Naomba Mungu akusaidie uwe na nafasi ya kumshukuru Mungu kwanza. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Number 4. Number 4. Pray being led by the Holy Spirit. Omba ukiwa unaongozwa na Roho wa Mungu. Kuna watu wakiomba wanaongozwa na hisia sana. Kuna watu wanaomba badala ya kuomba waongozwe na Mungu, wanaomba vile waliona mwingine akiomba. Wanaomba kulingana na hisia zao. Usiombe ukiongozwa na hisia zako. Biblia inasema omba being led by the Holy Spirit. Amen. Omba ukiwa unaongozwa na Roho wa Mungu. Angalia rafiki yako muulize, wakati unaombanga huwa unaongozwa na Roho wa Mungu kweli? Wewe. Kuna watu wanaongozwa na mood. Mood. Mwangalie wakati unaomba huwa unaongozwa na Roho wa Mungu ama unaomba na mood? Romans chapter 8. Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 26. Inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuungua kusikoweza kutamkika. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea. Lazima uombe ukiwa unaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia mwaka, ni lazima ujiite na mkutano uweze kuomba maombi yenye ushindi, maombi yenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanafanya biashara, mtu anaketi anafanya mahesabu, akienda kuchukua loan na amboost business yake itakuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Je, na wewe lazima uwe na maombi ambayo yenye mafanikio, maombi yenye ushindi. Lazima uombe ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Yesu asifiwe. Number 5. Niko na 7 points. Number 5. Prayer according to the word. Omba kulingana na neno. Number 5. Prayer according to the word. Omba kulingana na neno vile inavyosema. Philippians chapter 4 verse 19. Philippians chapter 4 verse 19. Philippians chapter 4 verse 19. Omba kulingana na neno.
Inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Yes. Amen. Unajua kuna watu wanaomba maombi tu. Omba neno kulingana, omba maombi yako kulingana na neno. Biblia inasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya uhitaji wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kumbe Mungu anajua kila kitu. Ni wewe uombe according to the word. Neno inasemaje unaposimama kuombea hitaji? Kama nimemwambia tulipokuwa tunaomba hapa, huyu mtoto alikuwa ICU, tuliomba according to the word. Neno lako inasemaje Mungu? Inasema mauti si sehemu yetu. Inasema katikati yetu hakutakuwa na mauti. Mtu yoyote atakayekufa atakuwa mwenye miaka 100. That is the word. Sikusimama tu ukemea shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Na wengine wanajifanya wanaomba dakika chache tu. Kwa jina la Yesu Kristo nakuja ba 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 ba. Hata ukimuuliza unasemaje? Yaani unakuta kila unaombea badala you pray according to the word, unaanza vitu vingine. Hata ukiulizwa na ba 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 ba, sha ba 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 ba. Hata ukiulizwa unaongea nini? Aya, yaani hujui kuongea kuomba na lugha kuna maanisha aje? Sasa katika hilo hiyo hali waongea na lugha ukimaanisha aje? Ni maandiko gani unaosimama nayo? Saa ingine ni vizuri kuwa ile shida tuko nayo ni kwa sababu watu wengi hawana neno ndani yao. Lazima mpendwa unayenisikia huwe mtu wa kusoma neno na neno iwe ndani yako, ndio wakati unapoomba uombe according to the word, kwa sababu iko ndani yako. Amen. Devil will accuse you according to the word. Kasema kama wewe ndiye mwana wa Mungu, ambia hii samaki, ambia hii jiwe, kama wewe ni mwana wa Mungu shuka. Yesu akamwambia kumeandikwa. Huyo Yesu ambaye alikuwa anaambia shetani kumeandikwa ndiye anakaa ndani yetu. Kwa hivyo tunastahili kuwa tunaomba according to the word. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Omba kulingana na neno. Number 6. Prayer by faith with no fear. Prayer by faith with no fear. Omba kwa imani na usiwe na uoga. Biblia mahali pengine inasema mtu wa roho mbili asidhani atapata kitu kwa Bwana. Mtu anayeomba na ana shaka, mtu anayeomba na amini. Mtu wa roho mbili asidhani kana kwamba anaweza kupata kitu kwa Bwana. Na watu wengi wanaombanga wakiwa na roho mbili. Hebu some hiyo. Mark chapter 11 verse 24. Prayer by faith with no fear. Prayer by faith with no fear. Angalia mtu mwambie omba kwa imani na usiwe na uoga ama doubt. Amen. Hallelujah. Mark chapter 11 verse 24. Inasemaje? Kwa sababu hiyo nawaambia, haya ni maneno ya Yesu. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya Kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Ai, nilikuwa natarajia mtu atasema amen. Hata wewe nilikuwa naamini utasema amen. Hebu sikiza vile nasema. Kwa sababu hiyo nawaambia, ama nakuambia, kwa sababu hii nakuambia, Yesu akiongea, myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Hilo napoomba ukiamini, amini kana kwamba ni yamekuwa yako na pia itakuwa hivyo. Amen. Kuna watu wanaomba na wanaanza kuteta. Lazima uombe na uamini kile umeomba kimekuwa chako na utembee ukiwa nacho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kumbuka message ya the late Reinhard Bonnke. Nilikutana naye 1997. Akaombea wamama ambao walikuwa hawana watoto, walikuwa watasa. Akawaambia kuanzia sasa nimewaombea, na kutoka saa hii anza kutembea kama mtu ako na mimba, anza kutembea stage ya mtu ako na mimba. Akasema utembee saa ingine. Akasema kutoka sasa tembea kama mtu ako na mimba. Yaani inamaanisha unakuwa na imani, si kuomba na unaona itatendeka. Lazima uombe na uamini kile umeomba kimetendeka na kimekuwa chako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7. Inua mikono shangilia Yesu, sema amen. Number 7. Prayer with patience. Prayer with patience. Prayer with patience. Kuna watu hawezi kungojea, kuna watu hawezi kuvumilia. Wakiombea kitu wanataka kitendeke leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata Abrahamu imembeba miaka 100, 99 years, mke wake 100 ndio muujiza ukatokea wa mtoto. Na wewe unapoomba lazima uwe unaweza kungojea. Be patient. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoomba be patient. Luke chapter 18 verse 1. Luke chapter 18. Luke chapter 18 verse 1. Hallelujah. Inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Yesu akiongea akasema inawapasa, na wewe naongea na wewe, inakupasa unapoomba usikate tamaa. Hey, unapoomba usikate tamaa, usikate tamaa. Unapoomba omba siku zote, lakini usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaombea kitu na baada ya kuomba, baada ya muda mchache wanakata tamaa, wanasema niliombea hii, nikatoa sadaka, nikatoa sacrifice na hakuna kitu kimetendeka. Anakata tamaa, anaama hiyo kanisa, anaenda ingine. Wacha nikuambie, kwa mama na kanisa si solution. Naongea na wananisikia. Kwa mama na kanisa si solution. Solution ni kuomba na usikate tamaa, unangojea Mungu. Hakuna mahali mlikuwa mmeketi na Mungu, mlikuwa mnasema sana na yeye. Unaomba, mnaamini Mungu akiwa juu mbinguni atasikia, lakini si uombe na ukate tamaa na uanze kuteta. Omba na usikate tamaa. Ongea na mtu mwambie, omba na usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakubariki wewe unanisikia, na Mungu akutende wema. Shalom. Amen.